Habari mtazamaji wetu, karibu tena katika Steam TV. Leo tupo na mchambuzi wetu Steven Mapunda. Ataenda kuongea kidogo kuhusu mechi ya Young Africans iliyocheza dhidi ya Asas ya Djibouti pale Chamazi. Karibu sana, naendelea kutufuatilia, atueleze kidogo kuhusu mtazamo wake na maoni yake kuhusu mechi iliyochezwa dhidi ya Young Africans na Asas. Karibu mchambuzi wetu.
Asante sana Pretty Angel kwa kuweza kunipa fursa hiyo. Kitu ambacho naweza nikakizungumzia kwa uchache sana kuhusiana na ile mechi ambayo imechezwa pale Azam Complex baina ya Dar es Salaam Young Africa na Asas kutoka kule Djibouti. Ulikuwa ni mchezo mzuri, lakini pia umekuwa ni mchezo ambao umewasurprise hata watu wa soka, ambapo walichokuwa nakifikiria ni kwamba walifikiria kwamba Yanga wangeweza kupata matokeo ya magoli mengi na wangeweza kushinda kirahisi, lakini kitu ambacho kimekuja kutokea tumeona pale kwamba Dar es Salaam Young Africa wameweza kupata ushindi, lakini katika hali ya kimchezo. Ukiangalia kipindi cha kwanza wameweza kupata goli na kipindi cha pili wameweza kupata goli. Kwa hiyo tofauti na matarajio ya watu wengi waliamini kuwa Dar es Salaam Young Africa kwa aina ya kikosi walichokuwa nacho, lakini pia aina ya timu ambayo inaenda kukutana nayo, basi walikuwa wanaamini kwamba wangeweza kupata magoli mengi na kuweza kuweka aibu ya magoli, lakini imekuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Na ukiangalia approach ya mwalimu alivyokuwa ameingia katika ile game, unaona kabisa kwamba naye pia alikuwa amewaheshimu Asas kwa sababu ukimsikiza kwenye press ambayo ilikuwa imefanyika, kocha wa Dar es Salaam Young Africa Miguel Gamondi alisema kwamba yeye hawafahamu vizuri wale wapinzani wake kama wapinzani wanavyoifahamu Yanga. Kwa hiyo yeye ataingia kwa nidhamu kubwa sana kwenye ule mchezo kuliko vile ambavyo mtu anaweza kufikiria. Na ndio maana ukija kuangalia katika backline ambazo alikuwa ameziweka, alikuwa ameweka wale ambao walikuwa wamezoea michuano ile, wamezoeana wakiwa wanacheza pamoja. Mfano kama ukija kumwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto, ukimwangalia Dickson Job, ni wa aina wa mabeki ambao wamecheza pamoja katika michuano ya kimataifa hadi wameweza kufika fainali katika kombe la shirikisho. Kitu ambacho kilibadilika ni upande wa kulia peke yake tu kwa Yao Kouassi ambayo ndo alikuwa ni ingizo jipya, lakini upande wa kushoto Joyce Lomalisa Mutambala ambaye kwenye kikosi ni mara nyingi sana amekuwa akiwa anaanza hata katika ile mechi ambazo alikuwa amefanya vizuri Dar es Salaam Young Africa. Na ukiangalia eneo la katikati, Khalid Aucho ameweza kucheza pale kwa muda mrefu, na ukiangalia yeye ndo ambaye alisababisha usalama wa ulinzi katika michuano iliyopita, na hata aliweza kujihatarisha na kuweza kupata kadi za njano ambazo zilimpelekea kuto kushiriki katika mechi mbili za fainali. Kwa hiyo unamwona kabisa Miguel Gamondi ni kocha ambaye alikuwa hii mechi ameiheshimu na ameingia katika nidhamu yote ya kuweza kupata matokeo, na ndicho ambacho akiliweza kufanikiwa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa.
Labda nikuulize kitu kimoja. Mimi binafsi nafurahishwa sana na uchezaji wa Young Africans. Nadhani kila shabiki wa Young Africans anapenda the way timu yake inavyocheza, jinsi wanavyocheza. Nadhani kila mtu anaona. Lakini kitu kimoja, wanacheza vizuri, lakini unaweza ukahisi labda ni nini shida iko labda kwenye umaliziaji wao. Wanavyocheza, wanacheza vizuri lakini magoli yanakuwa ni kidogo tofauti na matarajio ya mashabiki. Tumeona kabisa kocha mwenyewe maybe alikuwa anasikitika kwa sababu mpira wanaocheza ni mzuri lakini magoli yanakuwa kidogo. Wewe unahisi ni nini shida? Ni kitu gani kinawafanya wakwami kwenye umaliziaji?
Hilo ni swali zuri sana, na hilo swala limekuwa likiwatesa watu wengi sana wa soka, lakini pia kitu ambacho kwa ufupi ambacho naweza nikakisema ni lile jinamizi la Fiston Kalala Mayele ambalo ameliacha Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo unajikuta kwamba kila mchezaji ambaye anaweza kuperform katika eneo la mwisho la ufungaji wanaweza kumrelate pamoja na alichokuwa anafanya Fiston Kalala Mayele. Lakini utakuja kujiuliza swali, Fiston Kalala Mayele akiwa Yanga, kuna mechi ambazo walikuwa Yanga wanacheza wanatoka bila kufunga goli. Ukiangalia kuna mechi zilipita kwenye ligi mechi 4 mfululizo na Mayele akiwa uwanjani na amecheza dakika zote kamilifu 90 na hajaweza kufunga goli na Yanga imeondoka bila goli. Au unakuta saa nyingine Yanga inaondoka na ushindi mwembamba wa goli moja, Mayele akiwa amefunga goli moja au akiwa hajafunga kabisa. Kwa hiyo katika maisha ya soka hivyo vitu vinatokea na vinaendelea. Lakini pia kitu kingine ambacho washabiki wa soka wanatakiwa wafahamu, kocha ni mpya, Miguel Gamondi ni mpya, lakini pia benchi lake la ufundi lote ni jipya, lakini pia kuna wachezaji wapya ambao wameingia kwenye kikosi.
Na mara nyingi sana kitaalamu, unapokuwa unaingia kwenye kuitengeneza timu, unaangalia kwanza timu katika matabaka yote matatu ya muhimu. Tabaka la kwanza, tabaka la kujilinda, tabaka la pili ni tabaka la kuweza kuchezesha timu, tabaka la kiungo, na tabaka la mwisho ni tabaka la ufungaji. Kwa hiyo utakuta kocha yeyote ambaye anaingia katika timu lazima aweze kuzingatia katika eneo lake la kujilinda kwamba sawa, naweza nisitengeneze nafasi nyingi za magoli au naweza nisifunge magoli mengi, lakini nisiruhusu upande wangu kuweza kufungwa. Ambayo jambo hilo Miguel Gamondi amefanikiwa sana. Amecheza mechi za kiushindani, mechi tatu za kiushindani, amecheza mechi ya, nikimaanisha kwamba mechi ile kuanzia siku ya Mwananchi, amecheza na Kaizer Chiefs, timu ya daraja la kati kutoka South Africa pale uwanja wa Taifa, lakini hakuweza kuruhusu goli. Tumeona alivyoenda pia Tanga katika mechi za ngao za jamii, amecheza na Azam Football Club hakuweza kuruhusu goli. Amecheza na Simba Sports Club hakuweza kuruhusu goli. Bahati mbaya tu alikuja kupoteza katika hatua za nini? Hatua za matuta ambazo ni bahati nasibu.
Za mwisho ambazo ni penalty.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kwa eneo hilo Gamondi amefanikiwa sana kwenye eneo la kuzuia kuto kufunga. Lakini pia kuja kuiongeza na mechi ambayo imechezwa ya kimataifa ya kiushindani baina ya Asas na Yanga, na bado pia ameondoka na clean sheet, maana yake kwamba eneo la kujilinda bado yuko vizuri. Na pia unapokuja kuzungumzia eneo la kati la kuchezesha mpira, Yanga kila mmoja mpira anaocheza mnaufurahia, hata mashabiki mnaona mnafurahia. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba okay, kwenye upande wa kuchezesha timu ina maana ameshafanikiwa tayari. Na upande wa kuweza kujenerate magoli, Dar es Salaam Young Africa katika michezo ambayo ameicheza, tukijumlisha michezo minne, tukiweka mchezo wa Asasi, tukija kuweka mchezo wa Kaizer Chiefs na michezo miwili ya ngao ya jamii, unakuja kuona katika hii michezo yote minne ambayo amecheza, Yanga ameweza kutengeneza magoli matano ndani ya michezo minne. Kwa hiyo unakuja kuangalia hapo katika wastani, ukija kupima wastani ina maana kwamba ana wastani wa goli moja na pointi 5 kwa kila mechi. Umeona? Kwa hiyo unakuja kuona kwamba Yanga kwenye upande wa ufungaji sio mbaya kama vile ambavyo wanaweza kuzungumzia, kwa sababu amecheza kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, ni mchezo ambao unaweza kuhesabu katika namba. Amecheza michezo ya kiushindani, amecheza ngao ya jamii michezo miwili, amecheza mchezo wa kirafiki mchezo mmoja Kaizer Chiefs, mchezo wa kiushindani, mchezo wa kimataifa mchezo mmoja, jumla michezo minne. Katika michezo minne aliyocheza, Yanga ameweza kushinda magoli matano. Umeona? Ina maana ana wastani wa kushinda goli moja katika kila mechi na akaongeza la ziada moja. Kwa hiyo unakuja kuona ukisema kwamba Yanga haiwezi kufunga magoli, haifungi magoli, haifanyi, unaonekana ni mtu ambaye bado hujakaa kwenye mpira. Lakini pia pale ukiangalia alipoondoka Mayele, amemwacha Kennedy Musonda, amemwacha Clement Mzize. Hao ndio ambao alikuwa nao. Hao ndio ambao alikuwa nao. Na ukija kuangalia hapo anavyocheza Kennedy Musonda, anaweza Fiston Kalala wanacheza tofauti. Umeona? Anavyocheza Mzize ndo anaanza kuingia katika hali ya kiushindani. Kwa hiyo ni watu ambao wanahitaji wapewe nafasi. Labda tuangalie, tuone mwalimu atakapompa nafasi ya Hafiz Konkoni, kitu ambacho ataweza kukionyesha, tutaona kwamba Dar es Salaam Young Africa katika eneo hilo wanaweza wakafanikiwa kwa kiasi gani.
Mtazamaji wetu, kama ulivyomsikia mchambuzi wetu wa soka, endelea kutufuatilia Steam TV, mambo ni mengi. Tunawapenda.
Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.